أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Isa.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Link, link.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله له الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل مسكر ومفطر. عباد الله، أيها المسلمون والمسلمات، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kuanza na khutba natanahisha kidogo, kuna swala ambalo lilitokea na labudda Waislamu walifahamu. Khutba yetu itaongelea leo kuhusu mambo ya ulevi na kila chenye kuharibu akili, mukhadarat, cocaine, heroin, opiums na mirungi ambayo inaharibu katika jamii yetu. Lakini kabla ya kwenda kule, kuna swala ilizuka na moja katika dada alieneza clip ambayo alisema kwamba Qur'ani imekosewa, ingawa idara ya Mufti baada ya kuwasiliana na katibu waliandika haraka barua ya kuelezea Waislamu. Kuna mshafu ambao umeletwa kwa qiraatu Warsh katika visomo 19 ambao katika qiraatu mutawatira, na hii kisomo sana wanasoma watu wa Afrika Kaskazini na wengi mno ni Moroko. Kwa hivyo alipokuja mfalme wa Moroko wakati ule, walikuja na ile misahafu ambayo iliandikwa katika kisomo cha qiraatu Warsh. Sasa katika maandishi pia kuna baadhi tofauti na kiraa na visomo ambavyo misahafu tunayo. Misahafu tuliokuwa tunayo sisi na visomo tunasoma sisi Afrika Mashariki Ni qiraa ya Hafsi ibn Asim. Sasa ndio kile kiraa ambayo utakuja kusikia watu wanadhani labda sio wanafanya mzaha katika Qur'ani, sio mzaha. Mfano katika Suratul Ghashiya, hal ataka hadithu Musa, badala ya kusema hal ataka watasema hal ataka hadithu Musa. Sasa wao wana maili wanakwenda washamsi wa duhaha, wanasema washamsi wa duhihi. Hii ni qiraa ambayo inaitwa qiraat Warsh. Kwa hivyo msije mkasema kwamba misahafu imekosewa, lakini imeandikwa, na hii ni misahafu iliandikwa misahafu saba wakati wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, fa arsala ila kulli amsarin ala hasbi qiraatihim allati tawarat indahum. Ilipoteremshwa Jibril alayhi salam alimsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika qiraa zote, na Sayyidina Uthman kwa mujibu masahaba walipokuwa wakipeleka dawa waliwaandikia misahafu kwa mujibu wa vile viraa vyao, na katika qiraa kilichopelekwa kule ilikuwa ni qiraat Warsh. Kwa hivyo haikukosewa, na idara ya Mufti pia imetoa hiyo tangazo. Kwa hivyo kuna clip inaenea dada, ni hii ni kutokana na uchache wa knowledge, na ndio maana pia nasema kwamba tubadilike Waislamu, kwamba waanze kusomeshwa, waelewe hata katika njia za media, waelewe kwamba kuna visomo zaidi ya kimoja, ili wasije wakababaika. Na inshallah itakuwa juhudi katika idara ya iftar ya Mufti na maimamu. Wakati mwingine unaweza kuja kumwalika imamu hapa, pengine yeye anasoma qiraatul Warsh. Ndio mmoja watu hapa ananiuliza nilipokuwa Ramadhani katika jamii ya Zanzibar, nadhani alialikwa yule imamu ambaye ni Moroko. Nilipokuwa namsikia tu nikajua huyu Moroko na ile kanzu zake na kofia anavovaa na kile kisomo chake, nikamwambia hicho kisomo cha Warsh. Kwa hivyo tusome Waislamu, tuelewe na tutazidi kuelewesha inapotokea, lakini tusikimbilie kukopi tu kusema Qur'ani imekosewa, imetukanwa na nani. Kwanza fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kabla hamjatoa fatawa zenu au kusema maneno yakaenea mbalimbali mkaanza kuwakoroga Waislamu. Kwa hivyo nasaha kwa kila Muislamu anapoliona jambo geni, pengine si makosa hata katika hukumu za kisheria zozote. Kwa hivyo hii ilikuwa ni tanabahisho kabla hatuenda katika maudhui yetu ambayo ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahalla lana at-tayyibat wa harrama alayna al-khaba'ith, ametuhalalishia vitu vitamu vya halali katika kula, vyakula na katika vinywaji. Harrama alayna al-khaba'ith, na akatuharamishia katika vyakula ambavyo ni vichafu kufikia katika mwili wetu, na kadhalika katika vinywaji. Falidhalika harrama alayna al-khamr wa in kana fihi manafi, akatuharamishia ulevi hata ya kwamba ulevi una manufaa, kuna faida katika ulevi, lakini manafi yake ni madogo kuliko madhara yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuharamishia na akatuandalia ulevi ambao hautolevya katika vitu vilivyoandaliwa katika mito ya peponi itakayokuwepo. Kuna mito minne. Katika mito hiyo mmoja wapo mto wa ulevi, wa khamrun ladhatun lisharibin, ulevi ambao utakuwa kwa waja wema watakaoingia peponi watakunywa wakistarehe nao, sio ulevi ambao tulioharamishiwa hapa duniani ambao unaleta vituko. Lakini leo tunaona mpaka Waislamu wanabaa, bali imetokezea na hii haiko wazi, mpaka mtu anajiuzulu kwa sababu akosa maslaha ya kuuza pombe hapa nchini kwetu. Lazima tuelezane ukweli. Ikiwa sisi ni Waislamu tunafanya nini katika majukumu yetu? Tunasema kwamba tunaandaa vijana, umma wa Kiislamu, na umma wa Kiislamu usiharibike, lakini wewe ni wa mwanzo wa kuharibu na kutengeneza mabaa. Muislamu unatengeneza baa, Muislamu unachuma kutokana na baa, Muislamu unaharibu umma wa Kiislamu, vijana Chochote kile wanauza. Unamwona kama anakunywa soda, kumbe anapiga pombe mtoto mdogo. Nani kaleta yale? Mtume swalla sallam alipokuja baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuharamisha ulevi, aliuharamisha kwa tadriji. Masahaba walikuwa wakipiga ulevi kwa sababu ulikuwa halali wakati ule, haukuharamishwa. Ulevi umeharamishwa wakati gani? Sana thania hijria, mwaka wa pili wa hijri, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Miaka 13 yuko Makka, Waislamu wanakunywa ulevi, na ulevi wao ulikuwa kinywaji chao kizuri, ilikuwa ulevi wa tende na ulevi wa zabibu. Lakini alipohama kutoka kule, na hii riwaya ilikuja kwa Sayyidina Ali kama ilivyokuja riwaya, alipokuwa amekunywa anaswali, ikaja katika Suratul Kafirun. Na unajua katika Suratul Kafirun kuna kikanushi kile, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwa riwaya ya Mwenyezi Mungu Qur'an, siabudu mimi mnachokiabudu nyinyi, lakini ukiondosha la kwa sababu ya a'budu ma ta'budun, ushakufuru, kwa sababu unathibitisha kufuru yako kwa kusema naabudu mnachokiabudu nyinyi makafiri, yani mimi pia niko katika kufuru ya shirki ya kuabudu masanamu. Pale pale kusikizana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajafika tu nani tayari aya ishashuka, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hiyo ndo aya ya mwanzo kuanza kuharamishwa ulevi kwa Waislamu. Haijaja moja kwa moja, sio levi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua, anataka kuwapa afya. Kama unapokwenda kwa daktari, anakuambia una matatizo fulani ya pressure, anza kupunguza kula vyakula vya mafuta. Una matatizo ya sukari, uko kwenye boda, punguza kwanza kadha kadha kadha. Anakupa ile tadrij, muda, kwa sababu mwili hauwezi kuhimili moja kwa moja kukata. Na Mwenyezi Mungu ndo akawapa ile time za swala, msinywe ulevi. Na akawa masahaba hawanywi ulevi, anawatengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na miili yao na kwa kisaikolojia kuondosha kwamba ile suala linaharibu maadili, linaharibu akili na halina manufaa katika mwili wenu na katika maisha yenu na maadili yenu. Haijachukua muda, Mwenyezi Mungu akaja aya ya pili sasa akaharamisha innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, hakika ulevi, hakika mizimu, hakika makamari. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Rijsun, wale wanacheza kamari, Rijsun ni uchafu, fajtanibuhu, basi jiepusheni na uchafu yote. Ablaghu ta'bir fi lugha al-arabiyya, ukisoma lugha ya Kiarabu katika tabiri iliyokuwa yenye uhakika yenye nguvu kabisa, sio kumwambia usinywe ulevi, usicheze kamari. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu akasema fajtanibuhu, jiepusheni, yani hata msiikaribie. Kama ulevi wala usije kugusa, wala usije ukashika, wala usije kukaribia. Hata kama wanasema nakwenda hapa rafiki yangu, lakini tunaenda kwenye ibada, mimi sinywi, tayari ushakaribia, na maana wewe umekiuka ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema fajtanibuhu. Na afa iliyokuwa sasa hivi Waislamu wanaweka taratibu katika kuja kunywa ulevi ni afa ya kuchanganya sehemu za vyakula na mabaa ya ulevi. Utakuta hapo hapo ni restaurant na nini, Muislamu anatafuta wapi pa kwenda. Hii ni ada walioiweka kule wa magharibi wote. Ukienda Canada, ukienda Amerika, kama sio jiji la Kiislamu utakuta grill and bar. Maana yake hapa tunachoma kuku na nini, au wanachoma wenyewe vibudu, hakuna cha halali. Lakini utakuta Waislamu wengi bwana, chicken wings bwana, chicken wings, ni makafiri bwana, wame nini, taamuhum hilu lahum wa taamukum hilu lahum. Hajui hata kufahamu maana aya kilichokusudiwa ni nini hapa. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema chakula chetu ni halali kwao Wanasara na Mayahudi, na chakula chao kwetu kikiwa sio cha nguruwe na kikiwa kimechinjwa kwa njia halali, kama wamenunua sehemu za halali wakakupikieni na vyombo vyao havijatia mafuta ya nguruwe, ndio unaruhusiwa kualika rafiki yako kafiri, nenda kale. Lakini lazima mazingira Sasa utakuta Waislamu dini yao wanaipoteza. Wanaipoteza vipi? Kwa huu uchafu wa pombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatukataza moja kwa moja. Sasa leo tunakuta Waislamu hatuwakatazi na utakuta wengine wana nguvu za pesa. Sasa leo unakabaka katika pesa yako, lakini unakuta kwamba wewe ndio wa kwanza kutia sumu katika miili ya Waislamu. Wewe unatarajia nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatarajia rahma unapokufa watu Qur'an kusaliwa, utaondoka na amali zako, hata kusaliwa wewe mara elfu, haimaanishi kwamba ile sala na zile dua zitaondosha. Mungu Abrahamu namtaja kwa sababu kitu kilitokea. Marehemu mzee Rais Aboud Jumbe, kila mmoja anaelewa Mahonda ilikuwa inatengenezwa nini? Sukari na nini? Spirit ule, na katika utawala wake, lakini alipotubia akarudi kwa Mwenyezi Mungu, alifanya juu chini na yeye kustaafu, kikafungwa kile kiwanda, kwa sababu anajua nini majukumu kabla hakufa aiondoshe. Kikafungwa ile pombe, kilifungwa. Tuchukue darasa kwa waliopita ili tujifunze katika maisha yetu nini tunafanya. Lakini leo mujtamaa wetu wa Kiislamu unaharibiwa vijana. Tusijiangalie wewe mtu mzima na usijiangalie sio mtoto wa fulani wa fulani, yule pia ni mtoto wa ndugu yako, mtoto wa kakako, mtoto wa rafiki yako, wote ni umma mmoja. Innamal mu'minuna ikhwa. Panapokuja kunaonekana kwamba watu wanajaribu kuharibu umma wa Kiislamu, lazima mkae muongee, wazee wakae, mashehe na maimamu na viongozi, mkae mtafakari hili jambo. Mabaya yanaenea kila kona, uchafu wa kila aina. Wal khamru ummul maasi, na ulevi ndio kama mama wa maasi. Kila kitu atakifanya mtu. Alladhi la yuridu an yazni indama yashrabu khamra yazni, yule ambaye anasema anachukia uzinifu, mfano akija kwenye ulevi tayari anakutana na baa, anakutana kule na waliokuwa hawana maana, atachukua katika moja wapo kwenye baa, akaenda kufanya uchafu. Na pia ulevi unasababisha kuja kugombana mtu. Unaweza ukachukua kitu chochote, hata glasi, mtu pa akamuua mwenzako. Na hii imetokezea, kuna moja ilitokezea nafikiri miaka 6 au 7 au 8 nyuma, ilikuwa kisa katika moja, alikuwa katika maarufu waimbaji kule Dar es Salaam, na waligombana katika baa, na kuna moja sijui ilikuwa hivyo, waligombania mwanamke pia, wako kwenye baa wanakunywa, hatimaye mmoja alimpiga risasi. Ni kitu kisa maarufu sana, alimpiga risasi mwenzake pale pale akamwondosha. Washakunywa ulevi. Nini kilichowasababisha pale? Mwanzo wake ni ulevi, na la pili nini? Fawahish. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni swala muhimu sana katika jamii yetu, maadili yetu. Hilo la mwanzo ambalo ni katika masuala ya khamru wal khumur, na sio kwamba ni jambo geni, lakini hatari yake ni kwamba limeenea sana katika jamii ya watoto, watoto wa mashule, na ukiiua nguvu kazi katika maadili machafu, hatuna tena jamii nzuri. Makafiri wa kimagharibi hakulengi wewe baba sasa hivi, hakulengi wewe mtu mzima, mzee, babu, anawalenga vizazi vya miaka 20, 30 mpaka 50. Hivi ndivyo walivyoua Andalus. Andalusia miaka 850 ilikuwa chini tatu ya Uislamu, ilianguka kwa upuuzi tu. Na kasomeni historia, dola la Uislamu la Andalusia ambao sasa hivi ndio nini, Spain. Andalusia, wale wanahukumu sasa hivi sio Andalusia, wale wametokea Poland na huko miji mingine walifanya crusade war. Alipotumwa kwenye Poland, Papa akamtuma mmoja katika makardinali wake aende akafanya ujasusi. Alifika karibu ya mlango mkuu wa kuingia Spain, akakuta kijana amehuzunika chini ya mti. Akamuuliza, mabaluka, una nini wewe kijana, mbona unahuzunika huzunika? Akasema, na miaka 17, khalifa amenikataza sasa nisiende jihadi, Hakuendeleza tena ujasusi wake ule, akarudi moja kwa moja kwa Papa, akamwambia bado kuingia Andalusia. After 20 years, the same guy, Papa Cardinal, and the same place. Baada ya miaka 20 yule yule akachukua tena. After 20 years, miaka 20, baada ya miaka 20 akaenda tena pale pale, akamkuta kijana mwingine. Angalia maadili yalivyomalizwa, ndio Uislamu ukaanguka, dola la Kiislamu. Akamkuta kijana mwingine pale anahuzunika, anamwambia kwa nini? Anamwambia mpenzi wangu kanikimbia, kanifanyia khiana. Alirudi haraka kwamba this is the time now to come and conquer Crusades. Now the time, ndio wakati sasa usicheleweshe. Likaanguka dola la Kiislamu lile Spain, Andalusia. Leo ukienda pale kuna msikiti mkubwa Jamiatu Qurtuba umegeuzwa kanisa, ukienda mwingine umefanywa museum. Na ndio maana President Erdogan alipochukua urais Aya Sofia akaja akairejesha kuwa msikiti, walizungumza wakanyanyua midomo yao. Alisemaje? Akanambia, mkinyanyua basi hiyo Jamiatu Qurtuba yetu itabidi murejeshe kwa yeye kama ilivyokuwa msikiti. Hakukubali. Italy misikiti mingi imefanywa nini? Mazizi ya nguruwe. Angalieni, someni historia. Na haya nini? Usiniambie chochote, ni maadili. Imani inazidi kwa sababu ya taa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inashuka kwa sababu ya maasi yetu. Sasa wa magharibi wameweza kutuweza kutuletea hivi vichocheo. Sasa lazima tuwe sisi wenyewe, kwa sababu Waislamu, viongozi, baba, mama, walezi, kila kona tuelewe kwamba hata kama wewe umepewa mamlaka ya kuongoza nchi, wewe umepewa wizara, fahamu kwamba lazima uweke limit. Hata kama kwa masuala ya utalii, lakini weke limit kwamba Zanzibar Waislamu hakuna kuuziwa pombe. Vijana wote wauzieni watalii, msiuzie Waislamu. Simple. Eka sheria katika bunge la wawakilishi kwamba watoto wa Zanzibar Waislamu hakuna kuuziwa pombe. Kama mmeweka kwa ajili ya utalii, watu wafanye utalii, lakini watoto wetu, hapo ndio mtakuwa mnaweza kuandaa umma ambao sio umma wa ufisadi, na mtakuwa mnaweza sasa kuwa mnaandaa vijana walioshiba maadili ya Kiislamu waje kuwa nguzo ya taifa katika kuongoza taifa hili kwa maadili mazuri. Jingine ambalo afa kubwa sana ni afa la makokeni. Ripoti ya General Burhani iliyotoka more than 15.8 billions zimekamatwa pamoja na nyumba, zimekamatwa pamoja na magari, zote kwa sababu ya nini? Cocaine na heroin zinauzwa. Hawa watu niliwahi kushauri miaka 2 nyuma katika khutba, lakini wasikie tena viongozi vilio vyetu, wakikamatwa watu kama hawa ambao wanaeneza sumu ndani ya nchi, kuwatia vijana wetu ndio nguvu kazi, na kuwatia katika madhara, kuwatia katika ufukara na kuzidisha maradhi nchini, hao hukumu yao ni kukatwa vichwa na kupigwa risasi. Kwa nini Uislamu unaweka hukumu kali? Kwa sababu nini? Babu sadun lidharai, ni kuweka kizuizi cha mlango wa shari. Mataikuni wale madilas kama hawakamatwi basi jamii leo, usicheke msiba wa mwenzako, unamwona mtoto mwenzako yuko katika masuala ya kokeni mitaani tararara, mwangalie yule kwa jicho la huruma, naye aliyemfisidi. Pengine watu wanawajua, lakini wanakaa kimya, naachia kule. No, haya sio masuala ya kufumbia macho, bali ni masuala ya kusaidia kwa serikali na vikosi vya usalama kwamba fulani tuna tetesi anafanya kazi, wao wanafanya uchunguzi, wakimkamata itakuwa umeondosha, na pale inakuwa imatatul adha sadaqa, umepata sadaka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu umeondosha adha tena kubwa sana la kutia sumu katika miili ya Waislamu.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo sio ya kufumbia macho. Vijana wengi nawakuta, inasikitisha, mpaka kwa mdogo wakicheza mpira, wakati naenda kusoma nikirudi nawakuta wenzangu walikuwa wanacheza nao wana vipaji vizuri, nakuta Forodhani pale wako tira mpaka una haya ni mwenyewe hawana budi, lazima aje, una njaa ndio kula. Lakini mmoja aliwahi kunifanyia hivi, nasema tu kwa sababu ya historia tu, Mungu Abraham, nimenunulia chakula pale, akaleta 5,000, nikamwambia mwache ale asichukue pesa kwa sababu ana njaa. Kilichotokea alipoondoka, alitaka kuitikisa mpaka ile meza aivuruge ili apewe ile 5,000 back. Yule alikuja ampe 2,000 ampe chakula kile. Mara pili, siku ya pili kaniona, ananiambia mimi sijakuona captain ulikuwa. Naambia wewe jana nasikia umefanya vituko hapa. Hayupo maskini. Washatiwa sumu katika miili, wanakufa katika vifo si vizuri. Vijana wengi nani anawafanya vile? Wa mwanzo ni hawa wasambazaji. Sasa wakumkamata sasa hivi wasambazaji hawa ni wanawake wadogo, wanakula wanatumia. Wale wanaoleta nchini madawa ya kulevya, lazima serikali ikae itafakari kwamba waeke adhabu ya kifo tena hadharani, Mnazi Mmoja ile pale. Wakishakuona kwamba wapigwa risasi moja kwa moja, basi nchi itakaa sawa, hakutokuwa mambo ya mihadarati na kuletewa hapa na wengine. Na la mwisho kabisa, katika afa ambayo limeenea hivi sasa hivi ni janga kubwa sana, na Mwenyezi Mungu akakataza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijali mkaangamiza nafsi zenu nyote kwa mikono yenu. Kujiua. Kujiua sio lazima uchukue risasi ujipige, sio lazima uchukue kisu ujipige, kutumia hizi sumu. Sasa hivi limekuja sumu nyingine la mirungi, gat, wanasema atakhzin. Takhzini hii kama tumbaku inatumika. Zamani watu wanakwambia ugoro unautia huku mpaka unapata zile steam zile barabara, mtu na nani, hata siku 3 unaweza ukatumia ukajibanabana kama umaskini, ukalisha familia yako, unaenda kujitia sumu, unakausha damu. Katika hutuba yangu moja ni mhadhara nilitoa kule Kenya, nilizungumzia ile swala la mirungi, maana nilikuwa kule Fort Jesus kama ile Old Fort, wallahi ladhimu, tabur foleni na wakuta watu na sala la asiri inaadhiniwa, hamna mtu anakwenda. Nimeenda nganga nikapiga ile survey tu kuangalia kama wambuzi na Big G na huku soda, watu wanasahau kama mbuzi, wameacha wake huko manyumbani, wameacha watoto huko, na ndio maana unakuta watu wengi mpaka wake zao wanakuwa wanachukuliwa na wengine. Tusiambie tuambie kweli, wengi wafikia katika hali hii, wake zao wanahudumiwa nje, alafu unakuja kuona na mtu mke anachukuliwa, lazima achukuliwe, humpi huduma wewe, ni huduma ya sumu, humpi huduma mtoto, unatakiwa nani kumhudumia? Sasa tuache haya mambo yote haya mabaya. Mwenyezi Mungu atuepushie, atuepushie sisi vizazi vyetu, atuepushie na umma wetu. Mwenyezi Mungu atukaribishie insha Allah kwa kila hasidi katika vizazi vyetu na nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuepushie. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, juu yetu katika suala hili, kwanza wewe nafsi yako, na najisikia nafsi yangu kujiepusha na kuzindua kwa kila Muislamu. Waangalieni watoto wenu wanapotoka nje. Bado tunazungumzia ile swala, watoto wetu tunawakuta nje hawana uangalizi wa aina yote. Hawa ndio wanakuwa target ya hawa watu wachafu kuja kuwahilibu na kuanza kuwapa vijipesa, sambaza, peleka hichi. Wakati mwingine kuna mtoto mmoja, sio mtoto, mtu mzima, aliwahi kuniambia hivi juzi, niko barazani tu kule, wananielezea, anaambia alikuja kutoa mzigo tu, hajui kumbe ndani ya mzigo kuna cocaine. Anambia mpelekee fulani, sio unaelekea huko. Ufika kule, lakini yule alimuonea huruma aliyeletewa. Anambia Sheikh, unajua rafiki yako akakupa nini hichi? Anambia akamfungulia. Alikuwa kama anataka kuparalyze chini. Leo ingekuwa nafuatwa yule mtu na polisi ingekuwa unaingizwa katika jambo ambalo sio. Na ndio maana watu Tukae tuzingatie Islam. Machafu haya na haya yanaua mwili na mwili wa mwanadamu, na ni sumu kujiua nafsi yako, na ni sumu wewe unaua ukasambaza hivi vitu kwa wengine. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale kwa uongofu, na atujalie tunapoona jambo basi tuzinduane. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal mushrikin. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ihfazna min kulli sharri al-insi wal jinn. Allahumma ihfazna war'a wahfaz abna'ana wa banatina wa zawjatina min kulli ma yasduru min al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma jannibna al-fawahish ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma qina min al-hasidin al-haqidin ya rabbal alamin. Wahfaz shababna al-jil al-qadim min al-mukhaddarat wal-muskirat ya rabbal alamin. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda al-muslimin warhamna warham mawtana wa mawta al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa aqimus salat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, dhalika alladhi yad'u al-yatim, المصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم